Shukuru tena kwa nafasi nyingine ya kuambatana pamoja katika kipindi hiki ya uchambuzi wa neno. Tunasema karibuni ili tuweze kuambatana pamoja wapendwa. Pamoja nami hapa leo tuko na Mwalimu Euphemia Gataka. Mwalimu, hebu salimia wapendwa.
Asante wasikizaji, watazamaji wapendwa na wasalimu asubuhi hii. Hamjamboni. Karibu tuweze kujifunza neno la Mungu pamoja.
Asante. Karibu nami mkono wangu wa kushoto ni Mwalimu Gladson Omweli. Mwalimu, karibu.
Hamjambo watazamaji, karibu kwa kipindi chetu tukaweze kuambatana pamoja.
Nami Lawrence Mitunda nikisema karibu wapendwa. Nimekuwa nje karibu wiki mbili kwa ajili ya kazi nyingine ya Mungu. Nami pia kwa niaba ya wengine wote nasema karibuni ili tuweze kuambatana pamoja. Mungu awape neema, awape nafasi ili tuweze kutembea pamoja katika kipindi hiki. Na kabla hatujaanza, Mwalimu Mweli, hebu tupeleke kwa Mungu.
Tunakushukuru Mungu aliye mkuu kwa neema na rehema zako, nafasi tena ya kuweza kukutana na watazamaji wetu ili tukaweze kuumega mkate huu wa uzima wa milele. Tujalie kibali na tukubali kwamba Mungu neno hili likaweze kuwa la msaada na kututayarisha kwa ajili ya ufalme unaokuja. Kwa jina la Kristo tumeomba na kuamini.
Amen.
Amen.
Asante. Leo tunaangalia tena sehemu nyingine nyeti kabisa, wapendwa, upendo unaofanya. Kiingereza inasema working love. Hapo ndio mahali tuko, na fungu kuu ile ambayo tumepewa ni Isaya 58 fungu la 10. Isaya 58 fungu la 10. Kama walimu tuko hapo tunaweza soma.
Isaya 58
fungu la 10.
Fungu lake ni la 10. Neno la Mungu linasema hivi: na kama ukimkunjulia mtu mwenye njaa nafsi yako na kuishibisha nafsi iliyoteswa, ndipo nuru yako itakapopambazuka gizani, na kiwi chako kitakuwa kama adhuhuri.
Mwalimu Kataka, kuna mambo hapa imezungumzwa mazito. Katika Biblia yangu inasema mkiwapa chakula kwa ukarimu wenye njaa, mkitosheleza mahitaji ya wenye dhiki, mwanga utawaangazia nyakati za giza. Giza lenu litakuwa kama mchana. Ya kwamba hapa tumepewa kama condition.
Naam.
Mwalimu Mweli.
Naam.
Ya kwamba kuna mambo yale ambaye tunastahili kutenda ikiwa pia tunastahili kuangaziwa na mwanga. Ikiwa pia tunastahili tuendelee kuwa na furaha na tumaini.
Naam.
Kuna mambo yale ambayo tumeambiwa ya kwamba mkiwapa chakula kwa ukarimu. Kumbe kuna wakati unapea watu chakula
sio una ukarimu Una uchungu ndani yako.
na matusi. Una uchungu ndani yangu.
Manake Hasara.
watu wamekuja kuniangamiza. Ninaenda hasara.
Hiyo ni haifurahishi.
Tunaambiwa mkiwapa chakula kwa ukarimu wenye njaa, mkitosheleza mahitaji ya wenye dhiki, mwanga utawaangazia nyakati za giza. Wapendwa, haya ni mambo mazuri ambayo yanakuja kwako na mimi ili tuweze kuyaelewa ya kwamba ni mzuri kuelewa ya kwamba Mungu ana mipango mizuri katika maisha yako na maisha yangu. Na kile ambayo tunastahili kufanya ni yale Yesu alikuwa anafanya wakati alipokuwa hapa duniani, ya kwamba alikuwa anapita pita katika nyumba zile ambazo ziko na mahitaji, wale ambao wako na upungufu alikuwa anawashughulikia, wale ambao hawajisikii vizuri alikuwa anafanya nini?
Anawalisha.
Anawalisha. Na ndio sababu, yes.
Na kuwasaidia wale ambao waliokuwa wameposa na kuwaponya.
Asante. Si Mwalimu Mweli alipata nini hapo?
Mwalimu, katika mambo ambayo tunayoyaona mtazamaji yanaashiria kwamba kuna hali, unajua translation ya Biblia yako na yangu inasema, na kama ukimkunjulia mtu mwenye njaa nafsi yako na kuishibisha nafsi iliyoteswa, ndipo nuru yako itakapopambazuka gizani na kiwi chako kitakuwa kama adhuhuri. Yaani ukikunjua ni kwamba ulikuwa umeshika
kabisa. Sasa kuajiria.
Hata mtu hawezi tambua uko na nini ndani yako. Lakini utakapokunjua na kufunua, ndipo tunaambiwa ya kwamba ukawatendee wala ambao ni wahitaji, Mungu atakubarikisha. Mtazamaji, ni kwamba Maisha tumepewa na vitu ili nasi tuweze kuwapa wengine. Iwapo Mungu amekujalia ukawa na mali, ukawa na chakula, hali ile utakayowatendea wale ambao ni majirani zako. Wakati mwingine hata ndugu zetu wale ambao ni wadamu, wengine hawako sawia kama wewe. Unapomtendea yaliyo mema, ndipo tunaambiwa ya kwamba hata ndani ya giza. Unajua giza, mwalimu, kinaweza maanisha nini? Hata utakapokufa pale, mwanga wa Mungu utakuwa unaangazia kwamba mtumishi wangu amelala hapa. Manake uliyatenda mambo yaliyo mazuri sana. Kuna kisa ambacho tumepewa pale cha mtu familia moja. Mtu akawa anatuma ujumbe kwao, ujumbe wa matusi, na akatumia lugha ambayo ni mbaya sana ya kuudhi. Lakini wale walipochunguza wakaelewa ni fulani ndiye anayetuma ujumbe huu. Badala ya kuenda kwa polisi na kuripoti, achukuliwa hatua. Mzee na mama wakaandaa chakula na wakawa wanakipeleka kwa yule mtu mara kwa mara. Na mwisho wake tunaambiwa ya kwamba yule mtu ndani ya moyo wake, manake yale waliyomtendea ilimchoma sana kiwango kwamba akasema, ninaweza nikajiunga na hao watu kwa imani yao hii. Manake yeye alikuwa ni chambasi, lakini sasa moyo wake uliguswa kutokana na kitendo kile. Hivyo mwalimu mwenyekiti, ni kwamba tuwatendee mema, upendo kwa msukumo wa upendo tuwatendee, angalau tuwalishe na kuwashibisha. Asanteni.
Asante mwalimu Euphemia.
Yes.
Unapoangalia Methali 22, kuna mambo yale ambayo nilikuwa nataka ukisoma una useme hiyo Methali 22 fungu la 9.
Methali 22 fungu la 9. Neno la Mungu linasema hivi: mwenye jicho la ukarimu atabarikiwa, maana huwapa maskini chakula chake. Ndipo nikiongezea hata hicho kisa ambacho mwalimu amesema hapa. Unaona hii familia badala ya kulipisha ubaya kwa ubaya, kwa sababu hiyo simu ilipokuwa inawakujia walikuwa na evidence ya kutosha yenye wangeenda hata polisi, lakini hawa nao wakatumia ukarimu, Because jicho lao liliwaonyesha huyu mtu ambaye anawaletea hii simu ya kutisha. Kwanza wakaona alikuwa ni mtu ambaye alikuwa ni kiwete, mlemavu mwenye hawezi sana kufanya mambo yake.
mlemavu,
Sasa hao wakatumia huo ukarimu kwenda kwake, wamepepa chakula na ikawa desturi yao kila jioni wamemfikia. Sasa huyu mtu badala ya huo moyo mbaya alikuwa nao juu ya hii familia, the love, upendo wa hawa watu uliyeyusha huo moyo mgumu, mpaka sasa ikafanya nini? Akawapenda na hata akatamani kufanya nini? Kuunganika nao. Ndipo unaona ya kwamba tunaona huwezi kulipisha ubaya kwa ubaya.
Kwa ubaya.
Mahali kuna mabaya tumia mazuri.
Mazuri.
Na wewe nawe unapoyatenda yaliyo mazuri, Mungu atakubariki, because kupitia kwa hayo hii familia ilibarikiwa kuweza kuendea huyu mtu kila siku na kitu mkononi.
Asante sana. Nafikiria kila ambaye watazamaji wapendwa tunaelewa hapa ni kwamba vile walimu wanaendelea kusema ni kwamba usirudishe ubaya kwa ubaya. Ya kwamba ikiwa kuna yule ambaye alikutendea mabaya, wapendwa, utaratibu wa serikali ya mbinguni ni kwamba hebu turudishe kwa kutenda mema. Na ndio sababu tunaambiwa ya kwamba upendo unaofanya. Upendo unaofanya ni ile ambayo inafungua mazuri na kutuelekeza ili Mungu na uhusiano wetu iendelee kuwa mzuri na kuimarika zaidi. Asante sana walimu. Tunapoendelea, nunua bila malipo. Unajua wakati mwingine ili neno kununua, mwalimu Euphemia, tunapoambiwa nunua bila malipo, unajua inachanganya wakati mwingine, lakini hebu tuangalie ni nini kile ambaye tunanunua bila malipo. Tumepewa hapo Isaya 55 fungu la kwanza.
Naweza nikalisoma?
Isaya 55 fungu la kwanza.
Haya, kila aonaye kiu njooni majini, naye asiye na fedha njooni nunueni mle. Naam, njooni nunueni divai na maziwa bila fedha na bila thamani.
Amen.
Asante. Mwalimu Euphemia amesema ya kwamba bila fedha utapata.
Ni nini mwandishi anajaribu kutuelekeza hapa tuweze kuelewa katika maisha yetu ya Ukristo?
Watazamaji wapendwa, kwa njia rahisi na ni fupi ni kwamba unaona mwanadamu alipoanguka, tulipokuwa tumezama katika dhambi, na ikawa upendo wa Mungu ikawa ya kwamba hataki mwanadamu akufe katika dhambi, ikawa atoe mwana wake wa pekee aje afe kwa ajili yetu. Unaona sasa Yesu anapokuja kweli hana dhambi yoyote, hana libaya, lakini anakuja damu yake inamwakika kwa ajili yako na wewe mimi. Hiyo ikawa ya kwamba tayari tumenunuliwa kwa damu ya dhamana. Tumenunuliwa kwa kitu kilicho cha dhamana sana. But now ikawa kwetu ya kwamba we should just accept this offer. Kukubali tu ya kwamba Kristo alikufa kwa ajili yangu na niweze kwenda katika njia hizo za Kristo nami sasa nipate ukombozi. So kila ambacho tunanunua bila fedha, mwalimu, ni salvation, ni huu wokovu, ni huu ukombozi, kwa sababu tayari ilikuja kwa bei ambayo sisi hatukukaramika. But right now we are only, tunaitwa tu tuweze kubali freely. That is what God means by kununua bila malipo.
Na hata kama tungeonyesha tuweze kuilipia, mwalimu wa Euphemia, tungeweza kweli kulipia?
Malipo.
Hatungeweza.
Hatungeweza.
Na kwa ajili hatungeweza. Ndio sababu tunaambiwa ya kwamba deni kubwa ile ambayo ni ya wokovu is already paid.
Naam.
Amen.
Na ndio sababu tunaambiwa ya kwamba mwalimu Euphemia anajaribu kutueleza hapa ya kwamba iende kawa kuna wale wapendwa bado wanajua ya kwamba ukombozi wao na sisi bado haijalipiwa. Na ni mzuri uelewe ya kwamba ilimgharimu Mungu kutuma mwanae wa pekee. Unaposoma Yohana 3 fungu la 16. Hebu tuelewe ya kwamba ili aweze kukomboa wewe na mimi kutoka kwa dhambi.
Naam. Kwa dhambi.
Na ndio sababu tunaambiwa ya kwamba ni mzuri waelewe ya kwamba hii wokovu is free. So ni nini inahitajika? Ni wewe tu correspond to this invitation.
Ni hii tu wito wa Mungu kwetu yenye inahitajika kutoka kwa Mungu.
Yes.
Ni hiyo Isaiah 2:55-7.
Yes.
Mtu mbaya na aache njia yake, na mtu asiye na haki aache mawazo yake, na amrudie Bwana, naye atamrehemu, na arejee kwa Mungu wetu, naye atamsamea kabisa.
Hakuna ingine itabaki.
Hakuna kingine kitabaki.
Mwalimu Mweli, soma hiyo Revelation, Ufunuo wa Yohana 3:17 na 18 ndio useme kitu.
Ufunuo wa Yohana 3:17
Na 18.
na 18 inasema hivi: kwa kuwa wasema, mimi ni tajiri, nimejitajirisha, wala sina haja ya kitu, nawe hujui ya kuwa wewe u mnyonge na mwenye mashaka na maskini na kipofu na uji. Nakupa shauri, ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto, upate kuwa tayari, na mavazi meupe upate kuvaa, aibu ya uchi wako isionekane, na dawa ya macho ya kujipaka macho yako upate kuona.
Amen.
Ni kumaanisha kwamba hali zetu tunahitaji.
Amen.
Tuchapo wakati mwingine tunasema kwa mimi sitaki kuweza kuhubiriwa, ninatosheka na ile imani ambayo ninayo. Hali hiyo ndo tunaambiwa ya kwamba tunadhani tu tajiri, tunaelewa wema wa Mungu, lakini tumepungukiwa pakubwa. Na ndio sababu nafikiria mwalimu kataka tungesoma kile kitabu cha Yohana Petro wa kwanza 1:18 na 19 inaonyesha kwamba tumenunuliwa kwa bei ya dhamana kubwa sana, sio kwa vitu ambavyo hivi ambavyo twavidhamini sana, fedha na dhahabu na mambo mengi, lakini tumenunuliwa kwa bei ya dhamana kubwa sana. Ndio sababu mwenyekiti umesema kwamba bei ile ambayo ni ya dhambi ambazo tungelipia kwa kifo, Yesu Kristo ameichukua na amejitwika, na kwa hivyo sisi ni kukubali wito wake.
Yeah.
Amen.
Asante sana walimu. Tunapoendelea walimu, ni kwamba njia na mawazo ya kina.
Ya kina.
Ya kina.
Kina.
Njia na mawazo ya kina. Tumepewa mafungo hapo, lakini ningetaka tusome ya Isaya hiyo 55 verse 6, 8 and 9.
Isaya 55 fungu la 6.
Yeah.
Neno la Mungu linasema hivi.
Linasemaje?
Mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, mwiteni maadamu yu karibu.
Fungu la 8, maana mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zenu si njia zangu, asema Bwana. 9, kwa maana kama vile mbingu zilivyo juu sana kuliko nchi, kadhalika njia zangu zi juu sana kuliko njia zenu, na mawazo yangu kuliko mawazo yenu.
Hapo hapo tu mwalimu Euphemia.
Yes.
Walimu, tumeambiwa ya kwamba tuweze kumtafuta Mungu wakati anafanya nini?
Anapatikana.
Anaopatikana.
Yes.
Kumaanisha kuna wakati tutakaoanza kumtafuta na tusimfanye nini?
Hatutampata.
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 Naam.
Ya pili, tumeambiwa ya kwamba mawazo yake na njia zake sio kama njia zetu.
Si kama njia zetu, sio kama mawazo yetu.
Hapa tungetaka walimu tusaidiane ili hata watazamaji wetu waelewe vizuri. Tusome Warumi 11 fungu la 33.
Warumi 11 Fungu la 33.
Fungu la 33.
Neno la Mungu linasema hivi, wapendwa, jinsi zilivyo kuu utajiri na hekima na maarifa ya Mungu, hukumu zake hazichunguziki, wala njia zake hazitafutikani.
Nasemaje? Njia zake Hazitafutikani.
Hazitafutikani. Na hukumu zake hazichunguziki. Ni kwa sababu
You cannot do research.
Huwezi.
Utajiri na hekima na maarifa ya Mungu iko juu.
Iko juu.
Sana.
Mwalimu,
Kuliko ya nani?
Ya mwanadamu.
Mwalimu Mweli, nataka sasa useme hiyo, lakini nataka usome Wakorintho wa kwanza 1:25 ndio useme hiyo neno.
Niko pale mwalimu. Neno la Mungu linasema hivi, kwa sababu upumbavu wa Mungu,
Kwa sababu upumbavu ya nani?
Wa Mungu una hekima zaidi ya wanadamu. Na udhaifu wa Mungu una nguvu zaidi ya wanadamu.
Ina nguvu zaidi Ya wanadamu.
ya wanadamu. Mwalimu, hekima kama wanasema, kama neno la Mungu linasema kwamba hekima ya Mungu, yaani upumbavu ule wa Mungu ndio unaoonekana. Unajua tunashangaa na watu wengine walivyojaliwa na kipawa cha kuweza kufahamu.
Kumaanisha mwalimu Mweli hapo hapo tu mahali upumbavu ya Mungu inaanzia, hapo ndio akili ya Mungu ya binadamu inaishia.
Inaishia pale mwalimu.
Inaishia tu hapo.
Hapo. Mtu ambaye ana hekima kubwa sana kwa mtu kama mwenye alipuni kompyuta, simu hizi, ndege na vitu vingine ambavyo tuviona.
Huyu ndio tunasema msomi sana.
Msomi sana Katika dunia hii.
katika dunia mzima.
Na anashangaza ulimwengu mzima. Lakini sasa hekima ya Mungu haiwezi linganishwa na hiyo akili ya mwanadamu. Ni kwamba tunapoambiwa ya kwamba mawazo ya Mungu yako juu sana. Kwa njia nyingine, sisi ni viumbe.
Yeah.
To appreciate, tukubaliane kwamba yale ambayo Mungu ameyatenda mambo ya ajabu kwetu sisi, ili tuweze kukubali kwamba yale ametutendea inaridhisha kuweza kuokoa mioyo yetu.
Hakuna research nyingine inastahili kufanya.
Huwezi kuchunguza Mungu ya kwamba Mungu umbile lake ni kiwango gani, mbingu hii akaitengeneza vipi. Nakumbuka akimuuliza Ayubu kwamba Ayubu, nani aliyeniwekea kabiro ya kuweza kupima? Nani alishika kamba? Ayubu hakuweza kuwa na majibu. Alisema kwamba Mungu, nilikuwa nakusikia.
Asante.
Lakini sasa nimeyaona mambo yako.
Asante.
Naam.
Mwalimu Yofomo, una jambo la kusema hapo?
Ndio sababu na yani vile mwalimu amesema, yani unaona wale, yani unaponifikiria niko msomi kabisa, ninajua mengi kabisa. Kwa Mungu hiyo hata haijulikani. Ndio naona Mungu akasema katika Zaburi 34:18 ya kwamba yeye yu karibu na wale ambao wamevunjika mioyo.
Mioyo.
Yaani yule ambaye anaona kweli hana. Yule ambaye anaona anahitaji huyu nani?
Mungu.
Kristo. Anahitaji Mungu.
Naam.
Na anaona uongozi wake au kuendelea kwake hawezi bila huyu Mungu anaona mtu roho ambaye anahitaji hiyo, ndio yeye anakaribia yeye.
Bila Mungu.
Because unaona hakika mawazo yake ni juu kuliko yetu kabisa, because wewe unapofikiria mwalimu, mambo gani yote ambayo maovu nimepitiamo, Watu wangapi hata nimeudhi mara nyingi, ni vitendo gani wewe mwenyewe tunapofikiria kweli ulipotenda havifai, but still before God, ati unapomwendea, unapomuomba msamaha, anakusamea na anakuachilia, unaenda free hivyo.
Na ndio sababu njia zake mwalimu, njia zake na mawazo yake hayawezi chunguzika.
Hayawezi.
Mimi tukikosana leo hivi mwalimu kataka
Utaniambia nini?
Hiyo lazima iende kwa hatua ya juu sana unitambue mimi.
Na hata nikisema nimekusamea, but still ufanye makosa unikosee mpaka nitahesabu.
Nitakukumbusha.
Unakumbuka wakati fulani ulinitendea hivi.
Naam.
But our God, yote umetenda, kumbuka hata yale ilitendwa kwa Yesu, lakini amesahau, yeye anatafuta ukombozi
Anas.
Akumbuki hata, hayakumbuki hata moja.
wetu. Analilia wale wabaya hao wenyewe tuende kuishi naye mbinguni.
Amina.
Asante sana walimu. Asante sana. Tunapoendelea, kuna marafiki wa kufunga. Mwalimu Mweli, hapo nyuma tulikuwa tunaona desturi ya Wayahudi na wengine wakifunga kwa kutamanisha, kuonyesha sherehe fulani. Na ndio sababu tunaambiwa ya kwamba katika kitabu ya Isaya 58 fungu la 3 ya kwamba marafiki wanaofunga. Hebu tuelewe ya kwamba kuna kufunga siku hizi, unasikia kwamba Saturday ama Sabato hii ama siku hii ni ya kufunga. Ina maana gani katika maisha yetu ya Ukristo? Hebu tuelewe jambo hilo vizuri, tukisiwa tumesoma katika kitabu ya Isaya 58 fungu la 3.
Nasema hivi. I wish tungekuwa na muda, lakini naona muda umetupa kisogo. Usema hivi, mbona tumefunga lakini huoni? Ndo mbona tumejitaabisha nafsi zetu lakini huangalii? Fahamuni siku ya kufunga kwenu, mnatafuta anasa zenu wenyewe na kuwalemea wote watendao kazi kwenu.
Kuwalemea
Mwalimu, rudia hapo kidogo. Kuna kitu ningetaka ieleweke vizuri hapo vizuri.
Waje nirudie. Waje nirudie. Usema, mbona tumefunga lakini huoni?
Usema namna gani? Mbona tumefunga? Kumbe kufunga inatakana ionekane.
Hii ni mawazo ya mwanadamu sasa. Mbona tumejitaabisha nafsi zetu lakini huangalii? Fahamuni siku ya kufunga kwenu, mnatafuta anasa zenu wenyewe na kuwalemea wote watendao kazi kwenu.
kazi kwenu.
Yaani mwalimu, ni kwamba kweli tunaweza funga. Tunaona madhehebu mbalimbali hufanya mfungo. Wa ndugu zetu Waislamu wanafanya mfungo, wa Kristo wanafanya mfungo, ndugu zetu wa Katoliki wanafanya mfungo, wanasema Ijumaa hatuli nyama. Na tunayoyafanya maombi hakuna kujibiwa. Tunakuwa kama hao wakati wana wa Israeli wanaambia Mungu, tumefunga, hauoni.
Hamuoni.
Hauoni?
Tunafanya nini? Hauwezi ukatuangalia.
Tumejitesa.
Hali hizo ni ya kujitaabisha bure. Mungu anasema mnapofanya mambo haya mnayafanya kwa shauri gani? Ndipo anasema kwamba fahamuni siku ya kufunga kwenu, mnatafuta anasa zenu na kuwalemea wote watendao kazi kwenu. Yaani wakati tunafunga kumbe tunafanya inakuwa ni anasa. Yaani tunafunga lakini tunamuumisha, tunamjeruhi yule ambaye aliye mikononi mwetu, watendakazi katika mikononi mwetu, tunawafanyia yaani Mungu atafurahishwa kweli. Na ndio sababu tunaambiwa ya kwamba tunapofunga kwamba kuna mtu anaitwa Daniel. Katika Daniel mlango wake wa 10 ukisoma fungu la 2 la 3 mpaka 12 pale unaona ya kwamba Danieli alikuwa anaelewa ya kwamba watu wake wanapelekwa matekani. Sasa watakapokuwa utumwani hali yao itakuwa namna gani? Danieli anatenga muda kuomba kwa ajili ya dhambi zake na kuomba kwa ajili ya dhambi za watu wake, ili watakapokuwa utumwani Mungu awape kibali. Na ndio sababu tunaambiwa katika fungu la 12 Mungu akamtuma malaika akajibu Danieli akasema ya kwamba Danieli, maombi yako yamejibiwa. Wachapo walienda utumwani lakini Mungu akawarehemu. Kwa hivyo tuna nafasi ya kuweza kufunga. Tunapofanya kufunga tuelewe ya kwamba Mungu ataangalia, je, tuliwatendea hao walio wadogo nini kwa kipindi kile?
Asante.
Na
Kwa ajili hapa ni marafiki wa kufunga, Mwalimu Euphemia.
Yes.
Nataka tu usome hiyo Danieli 10 fungu la 12. Na useme jambo.
10:12 Danieli.
Yes.
Ndipo akaniambia, usiogope Danieli, kwa maana tangu siku ile ya kwanza ulipotia moyo wako ufahamu na kujinyenyekeza mbele za Mungu wako, maneno yako yalisikiwa, nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako.
Nami nimekuja kwa ajili ya nini?
Kwa ajili ya maneno yako.
ya maneno yako
Na kutukumbuke walimu ya kwamba marafiki wa kufanya nini?
Maneno yako.
wa kufunga
Wa kufunga.
Kufunga.
Danieli amefunga kwa ajili ya nani?
Ya wenzake wana wa
wana wa Israeli.
Wazazi zake.
Israeli.
Kumbe tunahitajika pia tuweze kufunga kwa ajili ya marafiki wetu, ya wengine.
Ya wengine.
Naam.
Na mambo hii yanafanyika kwa kanisa, Mwalimu Euphemia?
Mimi nitafunga kwa ajili yangu mwenyewe. Nitajililia mwenyewe, lakini si rahisi nililie mwingine. Mara nyingi unapata
Taambia watazamaji nini?
Na tujali wengine.
Tujali wengine.
Mungu yeye anatujali na alijali wengine. Na kama kweli tunamuika huyu Kristo na tunataka tuende katika njia zake, tutembee jinsi alifanya nini?
Aliyotembea.
Tutende yale. But mara nyingi mwalimu utaona nikiwa na mwenzangu niona amepata shida, naanza kuchunguza kuona alikosa nini ndio sababu anateseka hivi.
Lazima kuna tena kitu alitenda.
I not take my time kwa ajili ya shida ya wewe ati niende nimuombee au hata nijitabishe nifunge No.
Nijinyime kukula kwa sababu ya mtu huyu ambaye anaonekana ako na matatizo yake.
Huyu ana nini? Lakini mimi kwangu nataka nikiwa na shida nifunge niombe nami Mungu afanye nini?
Asante.
Unaona hiyo ndio maombi yenye Mungu anasema. Mnauliza zote mmefunga mnaomba nini? Those are the prayers. Kama siwezi kujali mwingine na nataka mimi Mungu anitendee.
Alikutendee.
How?
It's not working like that.
It's not working.
Asante. Mwalimu Mweri.
Oh, God is
Naam.
Kuna kufunga kwa kung'ang'ania.
Naam.
Kufunga kwa fast fight. Ya kwamba hiyo tunasoma katika Isaya 58 fungu la 6 na 7. Ndio seme kitu hapo tukiendelea.
Isaya 58
na 8 fungu la 6 na 7.
Isaya.
Mwalimu, leo tuna nafasi nzuri ya kusema maneno. Je, saumu niliyochagua sio namna hii? Kufungua vifungo vya uovu, kusilegeza kamba za nira, kuwaacha huru walioonewa, na kwamba mfunje kila nira. Fungu la 8. Ndipo nuru yako itakapopambazuka kama asubuhi, na afya yako itatokea mara, na haki yako itatangulia, utukufu wa Bwana utakufuata nyuma ukulinde. Kufunga kwa kung'ang'ania. Katika zamani zile tuliona wana wa Israeli walikuwa na tabia ya kuweza kujinyima kulingana na mashauri Mungu alikuwa amepeana Musa, kwamba ikawa kwamba kila mara wanakwenda kufunga na kuomba, wanasililia dhambi zao kwa muda wa siku 10 mfululizo, wanafanya ibada ile ya kulilia dhambi zao. Na katika hali hiyo tunaona ya kwamba wakawa pia wanawajali waliokuwa maskini miongoni mwao. Na ndio sababu tunaambiwa ya kwamba katika lile fungu la 10 la 6 kwamba je, saumu niliyochagua sio ya namna hii? Ni kufungua vifungo vya uovu, kuselegeza kamba za nira, kuwaacha huru walionewa, na kwamba mfunje kila nira. Yaani Mwalimu Kataka amesema yeye akiwa na shida anataka aangalie mambo yake. Tunapokosana Mwalimu Kataka, wakati mwingi tunasema tutasameana kule mbinguni.
Yes. Hadi mbinguni.
Tumefungua hiyo nira
Wapi?
Na Mungu anajali sana na anatafuta mtu ambaye moyo wake ni wa kujinyenyekesha. Na ndio sababu tunaambiwa ni kufunga kwa kung'ang'ania. Na ndio sababu katika fungu lile la 8 tunaambiwa ya kwamba tutakapotenda mambo haya, Mungu anatuambia ya kwamba ndipo nuru yako itakapopambazuka kama asubuhi, kama tutawajali wale ambao walio wadogo miongoni mwetu. Nilikuwa naangalia katika kitabu cha Mathayo 28, 25 fungu la 40, neno la Mungu linasema ya kwamba yale tuliyoyatenda yaliyoonekana ni madogo kwa walio wadogo. Yaani anawaita ndugu zangu wadogo. Tuna nafasi nzuri ya kuweza kuwafikia hata wale street boys, street girls, tuwafikie walio maskini. Kuna watu wanaangukiwa manyumba, ni majirani zetu, hatuwajali. Lakini kila neno ndogo tunalolitenda mwalimu, tunaambiwa ya kwamba ni faida kubwa sana. Nuru itatuangazia. Yaani ni kwa njia nyingine ya kwamba Mungu ataambatana nasi, atatubariki, atabariki uzao wetu kwa kuyatenda mambo kwa wengine, kuwafikia mahitaji yao.
Asante sana Mwalimu Gradson. Kila ambaye amejaribu kusema ni kwamba Yesu anataka kutumia wewe na wengine kwa ajili ya kutenda yale ambaye Yesu alipokuwa anatenda wakati alipokuwa hapa.
Naam.
We are the agents, na ndio sababu tunaambiwa ya kwamba Hebu tuweze kunyosha mkono wetu. Na unapoangalia hata Isaya 58 fungu la kwanza, mwalimu Yefomi anataka useme hiyo, na alafu usome Yakobo 1 fungu la 27, useme kitu tukiwa tunamaliza katika sehemu hiyo, ya kwamba katika hiyo Isaya ni tunaambiwa ya kwamba tuweze kufanya nini. Mwenyezi Mungu asema, piga kelele wala usijizuie, paza sauti yako kama tarumbeta, watangazie watu wangu makosa yao, waambie wasawa wa Yakobo dhambi zao. Unapoangalia hiyo alafu usome hiyo Yakobo 1 fungu la 27, mwalimu Yefomi useme kitu au kitu kitoka sehemu hiyo.
1:27 Yakobo. Dini iliyo safi isiyo na taka mbele ya Mungu Baba ni hii, kwenda kuwatazama yatima na wajane katika dhiki yao, na kujilinda na dunia pasipo maua.
Hiyo ndio dini inakubalika
Dini iliyo safi mbele ya Mungu.
Ya Mungu. Okay.
Kuwajali yatima, kuwajali wale mayatima na wengine wale ambao hawajiwezi, wale wadogo vile mwalimu amesema.
Kuwajali wengine, Hawajiwezi.
Na Mungu anasema kile unatendea watu kama hao unamtendea yeye, si ati unatendea wale, unatendea yeye.
Asante sana walimu, asante sana. Tunapoendelea kumaliza walimu, ni kwamba wakati wetu kuna yale ambaye tunaostahili kuangalia, na hiyo tumepewa katika Isaya 58 fungu la 13 na 14. Ili tuko hapo walimu, Isaya 58 fungu la 13 na 14.
58 fungu la 13 na 14. Neno la Mungu linasema hivi.
Linasemaje?
Kama ukigeuza mguu wako usiihalifu Sabato, usifanye anasa yako siku ya utakatifu wangu. Ukiita Sabato siku ya furaha na siku takatifu ya Bwana yenye heshima, ukiitukuza kwa kutokusifanya njia zako mwenyewe, wala kuyatafuta ya kupendezayo, wala kusema maneno yako mwenyewe. 14, ndipo utakapojifurahisha katika Bwana, nami nitakupandisha mahali pa nchi palipoinuka, nitakulisha urithi wa Yakobo baba yako, kwa maana kinywa cha Bwana kimenena hayo.
Kinywa cha Bwana kimesema hayo.
Amen.
Ili tuweze kufikia furaha ile ambayo inapatikana ndani ya Sabato.
Naam.
Kuna conditions ambazo zimepeanwa.
Naam.
Na ndio sababu tumepewa wapendwa, ya kwamba kuna wengine tumeifanya kuja kanisani as a ritual, ya kwamba tunakuja tu kwa sababu Ni kawaida.
Ni kawaida. Naam.
Na imekuwa mainstream katika maisha yetu ya kwamba sisi tumeambiwa ni Sabato. Lakini kuna mambo yale ambayo wapendwa tunaambiwa ya kwamba vile tunaostahili kufanya hii mambo ya kuabudu Mungu wetu siku ile ambayo imetengwa tangu uumbaji.
Amen.
Na stahili tuweze kufanya nini walimu?
Ni siku ya utakaso. Hiyo siku ya Sabato. Kwa hivyo yatupasa tutafute utakaso mbele ya Mungu kila Sabato tunapoenda mbele ya Mungu.
Tutafute,
tunyenyekee mbele ya Mungu. Ikuwe ni siku yetu ya kunena na Mungu wetu. Yani atonement, kutafuta, yani kuanza kujipeleleza mwenyewe ukiona ni wapi umekosea Mungu wako. Kwa sababu hii siku Mungu alipoiumba na akaitakaza na akapumzika na ikawa ishara kati yako ya Mungu na wewe. It's a day that you are coming before the Lord. Unakuja mbele ya Mungu, inakubidi unongoneze, uongee na Mungu wako.
Naam.
Ili ndiye anasema tusiifanye kuwa ni siku
ya anasa zetu
anasa
au kunena mambo yetu wenyewe. Ukienda katika Mathayo 12:36 inasema kila neno lisilo la maana utakapolinena litakuwa nini mbele ya Mungu?
Utakuja kutoa hesabu.
Utakuja kutoa hesabu ya kila neno hilo.
Naam.
So that is why maneno ambayo tunayaongea, maneno ambayo tunayasema, juu ya kwamba ni neno gani? Ni neno la kumtukuza Mungu? Ni neno la kuleta mwingine kwa Mungu? Ni neno la kuleta upatanisho kati ya wana wa Mungu na Mungu? Au ni neno la kutoa watu kwa Mungu? So we should be very careful. Ndio Mungu anasema katika hiyo siku tunene yaliyo yake.
Asante sana wapendwa. Tunashukuru kwa ajili ya nyakati zenu. Tumeambiwa ya kwamba Sabato imewekwa tangu uumbaji ili wapendwa tunaposhiriki tuweze kupata furaha na raha ile ambayo wewe na mimi tumekosa huko nje. Isiwe ni ritual ile ambayo tumeweka ya kwamba lazima tukuje vile tulivyo na kufanya mambo ambayo ni yetu, lakini tufanye yale ambayo ni mapenzi ya Bwana. Mungu awabariki sana.
Awatunze. Asante kwa wakati wenu. Tukutane tena Sabato ijayo wakati na saa kama hiyo. Mungu wetu awalinde na wapendwa mubarikiwe sana. Unapoangalia runinga kuna namba ile ambayo utaangalia, utawasiliana nasi kama kuna swali kupitia yale ambayo tumezungumza, tunaweza kuwasiliana kupitia kwa namba yetu kwa runinga. Mwalimu Euphemia, tumalizie kwa maombi.
Asante, na tuombe. Baba, asante. Umetupa nafasi hii tuweze kukusikiza ukinena nasi. Tuna imani ya kwamba neno lako Baba limefikia kila mmoja, tukiomba ya kwamba Roho wako Mtakatifu atufundishe zaidi, na hakika tuishi katika njia zilizo zako. Jina lako litukuzwe, tukiwa na imani ya kwamba Baba utatuongoza na maisha yetu ambayo tutaishi yataweza kutufikisha mahali ulipo, tukiomba ya kwamba Baba umetutendea na usidi kututendea, na ni kwa jina la Bwana Yesu naomba na kuamini.
Amen.
Amen.
Barikiwe. Asante, tukutane wakati ujao.